Sijakaa sijatulia mezani. Ela mara tatu ya nilikuwa nalipwa. Ushaelewa? Mi siajiriwi na watu kwa sababu eti kutakuja matangazo, sijui kutakuja nini. Mi najua naajiriwa na watu kama ni brand. Nataka kwenda Crown inaenda. Na nitaondoka na watu wangu wote watanifuata. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mimi nina taaluma, watu wanafuata ninacho deliver. Mimi nafanyaga kipindi, mbona naongea tu mambo yangu au mambo ya mahusiano, mbona watu wanasikiliza? Nimekaa nimewahi kumuongelea mtu? Nikifanya interview mbona yule mtu naongea naye mambo yake na watu wanasikiliza na napata numbers? Si I mean, I don't believe in numbers za kumwongelea mtu. Mmemwongelea juzi juzi Dulvani, mmembuli we mtoto wa watu, mmembuli, mmemdhalilisha. Ya Rabbi, natamani TCRA waanze kutilia macho vipindi vinavyoongelea watu na kuwadhalilisha. Mmemfedhesha mtu ambaye yuko very supportive, anawasupport asubuhi, mchana, jioni. Makikikiki, makikikiki. Mi sina umri wa makiki sasa hivi kukaa kufanya kiki, yani mi nimekaa na kufanya kiki. Nyinyi kama radio station, there's a lot of content that a person can do based on wananchi wanataka kusikia nini. Hivi kweli mwananchi amekaa huko nyumbani anataka kusikia mambo ya Diva? Anataka kusikia saa hizi wakati wa entertainment. Mbona XXL wanafanya vizuri, wala kina Mina Ali? Mina Ali yule anafanya vizuri na kipindi cha XXL, hawamwongelei mtu yoyote, wanaongelea entertainment. Vipindi vingine wanaongelea based on show inahusu nini, hawaongelei watu. Nyinyi kutwa kucha Diva, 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 mnanichokoza wenyewe. Fanyeni, andaeni content jamani, mnahitaji program manager wa shape kwamba tunatengeneza radio namba moja ya burudani Tanzania, tunaenda njia hii na sio kuniongelea eti muongeze rating. Sasa nyinyi mkipata views au comments mnafaidika nini? Na bado hamko namba moja. Hamko namba moja kwa sababu hamfanyi human interest, hamfanyi vitu vinavyohusu human interest. Mnang'ang'ana na kumwongelea mtu mmoja, eti mnaongea kimafumbo. Mnamwongelea nani kimafumbo? Nani ajui hapo? Mmekazana siku mbili mfululizo, mmeishiwa content. Producer wenu hawajui jinsi ya kutafuta habari au vipi? Tena mna producers very smart, wapambanaji wanaojua how, when, where, lakini watu tu kwa sababu ya personal interest zao wao Diva. Mi mnaniweza kwa nyota, mie mniwezi. Mimi mwenzenu kwa nyota nayo na natamba nayo, ndio maana mnahangaika. Mbona watangazaji wengine wameacha kazi wote, hamjawataki, mnahangaika na mimi. Niliwaongelea wapi? Mbona hamwataki wengine, mnahangaika na mimi? Hamna shughuli maalum. Diva, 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 unafiki, umbea, mnaungana kujikomentisha huko, ndio nini mnajichoresha? Kila mtu anajua alia hapo, hela una, hela una, hali yako arijojo mbe hapo ulipo, unahitaji child support asubuhi, mchana, jioni, unalilia child support uishi. Upo nani ajui unalilia child support uishi? Unaweza kudai hela mitandaoni. Wale wanaosimama katikati ya barabara na waziri mkuu, mimi ninavyomkubali waziri mkuu, anasimamisha gari lake, anasikiliza matatizo ya wananchi wanalalamika mafao yao, na anatoa oda mafao yao yalipwe. Pale ni ofisini. This world is, we are in a digital era world, my dear. Everything can be or will be sorted accordingly. Mnafikiri mimi kama nyinyi sina akili? I don't kiss ass to live or to survive. Sawa? So fanyeni mambo yenu. Unadai watu hawana elimu, nyinyi mna elimu gani hapo? Mna elimu gani hapo? Form 4 failures. Mpiteni kushoto, sitaki mazoea mimi. Yani hamna kupoa, hamna kupoa. Anatoa wapi hela? Ujue anatoa wapi hela? Watu wanakopa ndugu yangu, wanakopa kwenye maduka huko, wanapata sponsorship hivyo hivyo kwamba jamani, mimi nitawaposti, nipeni nguo. Unatoa zaidi ya unachoingiza, unajua unaona akili. Si bora mimi mwanzo na biashara zangu, na Airbnb iko pale Mikocheni kwa siku $100. Upo. Upo. Nina duka Masaki kwa siku 200,000 300,000 sikosi. Na media yangu ya mtandaoni naandika habari. Media yangu ya mtandaoni huwezi kuona imekaa imemchafua mtu. Kwa hiyo muda wa kukaa kwa kusumbuana sumbuana, sitaki. Kwa mtu akiniongelea mwenyewe namuongelea. Yaani kwa ufupi hakuna kupoa. Kama mnataka kudhalilishana tutadhalilishana, tutavuana nguo, simwogopi mtu yoyote. Yani niko tayari, yani niko tayari tena niko tayari. Nimegundua tenda wema uende zako. Watu wanajifanya, yani mtu unamtendea wema, unatendea watu wema, you love them, lakini ni hawa, yani chuki. Hamna mtu ataka kufanya sehemu kazi na chuki, fitna. Mbosso kaondoka katukanwa, sijui nani kaondoka katukanwa, sijui nani kaondoka katukanwa. Na mimi sasa ndo naanza kuwaelewa watu. Kipindi kile yule mkaka sijui anaitwa nani yule Lukamba analalamika, nilikuwa simuelewi. Sasa hivi ndo namuelewa.
Unaondoka mtu kimya kimya na mambo yako, watu wanakukalia kichwani, wanakupanda kichwani. Kama mliniona kero, kwa nini mlikuwa mnifukuzi mkaniacha nimeondoka mwenyewe? Kama nilikuwa siingizi sijui hela za sponsorship, mbona nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko nyinyi wa mchana na asubuhi na nyinyi wa mchana ndio mnaongelea nyinyi. Mbona nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko nyinyi hapo? Mimi ni brand. Watu wanafuata brand. Hao mnaona wananitukana, nikiwasha mic nikiongea wananisikiliza na wanapenda ninachofanya. Kwa sababu ile ni taaluma yangu. Radio inatakiwa ifanye mambo ya maana. Radio inatakiwa kuripoti mambo ya wananchi. Sikumbuki mara ya mwisho kwenda hata nyinyi kikundi kizima kwenda huko mtaani kuwauliza wananchi top 10 ya wasanii wanaowasikiliza ni wapi. Sikumbuki. Mmekalia hapo kuvaa mpendeze, njaa zimewashika, content hamna, ni kuongelea watu. Wigi shingapi? Sijui miwani shingapi? Interview ambazo mimi mwenyewe ndo nimewafundisha ndo sasa hivi mnaiga, yani mnaniiga mpaka mnaniiga tena. Ubunifu hakuna. Nendeni mtaani huko. Hii mbona wakina Minaali wale Clouds wanafanya vizuri, wana engage, wanafanya engagement na audience husika. Nyinyi mchana mzima Diva, asubuhi Diva, hii mitandaoni Diva, eti wanaambiana wanaenda kucomment ili mfurahishe bosi. Bosi wenu ana roho nzuri kupitiliza, lakini I think amezungukwa na wrong people. Wrong people, watu ambao sio sahihi ndo wamemzunguka, ambao hawawezi kumwambia kwamba watu wako wanakosea. Kwa sababu nyinyi mtu hajawataki, hana time na nyinyi, kaondoka kivyake, kaamua mambo ketio, alichukua hela Shafi sijui huyo nani, Shafi nani anaitwa? Shafi comedian. Mimi Shafi kanipa hela, maskini ya Mungu, mtoto watu hajanipa hela aina yoyote. Mi ndo nilikuwa natoa hela kina Mwandambo wao, nilikuwa nawalipa hela waje for the interview. Na saa nyingine nawarudisha kwa upendo. Ndio maana wamekuja watu wengi maarufu waliokuja kucomment walisema ulipo tupo, kwa sababu walikuwa wakija kwenye interview, I treat them very nice. Mimi ningekuwa Diamond Platnumz right now, ningepangua huo uongozi wote, ningetoa huo uongozi wote kwa ajili ya kunusuru radio yangu for the 5 years to come. Kwa sababu watu hawaangalii 5 years to come, wanaangalia likes, comments. What about the future and the legacy 5 years to come? Kama sasa hivi tu mnamwongelea Diva, wakati wananchi wanataka kujua vitu vingi vingi vinavyoendelea kupitia radio. Mmekaa hapo mnaniongelea mimi, sijui mumfurahishe nani. Ndo nini sasa? Nyinyi pesa, mna pesa hapo. Maisha yenu yenyewe rijojo mbe, mmekaa mnaniongelea mimi, mnaniona mimi mzungu, mimi mtu wa Tanga, Mswahili nambari 1. Hey. Msinizoee kabisa, sitaki mazoea haya. Sasa nataka kuonyesha mimi na nyinyi nani mkubwa. Nani kapata comments hapa na mimi iko hivi, any publicity is a good publicity. Sawa, na mimi niko tayari kwa vita. Si mmenianzishia vita, mimi niko tayari kwa vita. Na reserve ya mabomu ya nuclear bala. Huyo Mchaga hana mbele hana nyuma. Linaenda kujichekesha kaa fala, linajichekesha, unajichekesha nini we maisha yako yenyewe shida? Kukopa nguo uende kufanyia kipindi huko kupaka ma lipstick, yani hivi uonekane kukopa nguo kwenda kumbusu miguu Fred Vunjabei akupe nguo za bure, kuanzia juu mpaka chini unavaa bure. Juu mpaka chini unavaa bure. Na huyo alosema eti oh sijui Diva akinywa pombe ajikojolea, mimi nakunywa pombe. Mimi sinywi pombe, sio mlevi mimi. Mimi naswali usiku, situmii vilevi. Usiku mimi nakaa chini namuomba Mwenyezi Mungu. Sipaki rangi kwenye mikono. Nikiwa na shoot ndo nitabandika kucha, nikimaliza nimechomoa. Sipaki rangi, nywele zangu hazina dawa, na mimi kama mimi sinywi pombe. Mnakaa huko mdanganya danganya watu, mnaletaleta uongo. Unaona hapo kabisa unajiongelea, unadai hela maofisini, utakanidai wapi? Serikali inasikiliza haki za mtu wapi? Inasikiliza kote, kama ulikuwa hujui, na ndo watanisaidia na nitapata haki zangu. Mnakaa kaa tu hapa. Anaishi kwa child support. Anaishi kwa child support. Hapo alipo anaishi kwa child support, kama mlikuwa hamjui. Anakaaga pale anapigwa na baridi mpaka basi. Wewe namuuliza mbona uondoke, nataka kuomba sijui wewe. Wewe usikae unaniongelea mimi wewe. Mimi siogopi sijui sheria, siogopi nini, kwa sababu mmenianza provocation. You provoke me, I do it back. Mnavyotaka nyinyi tutaenda hivyo mnavyotaka nyinyi. Kwa sababu nimeona nimekaa kimya, nimekuwa mstaarabu, mkaona mnivae. Watu kibao wameacha kazi hapo, karibia watu 10. Kipindi cha michezo watu wote karibia wameacha kazi. Karibia watu kibao wameacha kazi. Mbona muongelee mnaniongelea mimi? Oh, sijui nini nini. Mbona hamsemi kwa nini Hadija Mzee kafukuzwa kazi? Kafukuzwa sijui aliondoka mwenyewe, something like that. Kwa sababu tu alikuwa karibu na Mbosso, si ndio? Alikuwa karibu na Mbosso. Kwa hiyo ni kwamba yani sasa ugomvi wa watu wengine tuingizwe wote. Mbona hajaongelewa, hamjamuongelea, mnamuongelea Diva?
Mbona hamjamuongelea, mnamuongelea Diva? Mi nimewafanya nini? Nilikuja kuomba kazi, mi nilifatwa, njoo ufanye kazi, na ni promise to deliver na nimedeliver content zangu. Kwa nini mnaniongelea yani? Sitaki, ni nafanya mambo yangu.